Mchezo umetamatika, tunakuja kuzungumza na mzee wa Saluti baada ya furaha isiyo ya kifani kujitokeza maeneo ya Gombani Pemba kupata ushindi wa bao 1-0 na kufanikiwa kunyanyua kwapa kwa mara mbili mfululizo, yani namaanisha kwamba mara mbili kwa msimu huu na mtani wao akinyanyua mara moja. Mzee wa Saluti, kwanza ulitarajia haya?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Msimu huu kwa kweli kwetu umekuwa ni mzuri sana. Ni mzuri kwa nini? Hata pale NBC kombe lilivyoisha, mechi za mwisho zilizotamatika, hakuna mshabiki hata mmoja. Ukimsikia lalamika nini? Hakuna. Hapo ndio utapima timu yako ikoje. Kwa hiyo asilimia kubwa sasa hivi timu yetu niseme tumejipata. Lakini katika kujipata huku hakuji hivi hivi bure bure. Kuna mtu mmoja nyuma ni kama watchdogs, watchman, game changer.
Makombe matano.
Makombe, katika makombe yote tumechukua makombe manne.
Manne.
Tumekosa makombe moja tu au mawili. Tumekosa under 20 na tumekosa NBC ambao tumedhulumiwa.
Mmedhulumiwa kivipi?
Yaani tumetapeliwa. Ila ingekuwa sheria zinafuatwa kihalali, Simba Sports Club bingwa msimu huu tungekuwa tayari tuna makombe yote haya.
Kwa nini naamini sheria hazijafuatwa vizuri?
Wacha we, wacha we.
Mzaramo wa Simba, ndugu yangu, tulikuwa tuna arosto sana.
Unaiongelea Simba yako.
Tulikuwa tuna arosto sana, ilikuwa muda mrefu sana.
Hawa watu kweli walikuwa mwili mmoja, wachawi. Wameshinda mwambe. Wameshinda mpira ndo unakuwa hivi.
Mwili mmoja kivipi sasa?
Si wamesema msemaji wao Ally Kamwe kasema hao na Azam mwili mmoja wanao.
Na kimwakuta wote au?
Si nimewamang'anyua wote tayari, nimeshainua kwapa. Wao walipanga kututoa mchezoni na hii, lakini bwana.